Dawa nyingi za pamba ni kwa ajili ya wadudu. Kwa hiyo magonjwa kwenye pamba sio sana, yaani kama tuseme haisumbuliwi sana na magonjwa ya pamba, inasumbuliwa na wadudu washambulizi ambao wanashambulia kama nilivyosema usiku na mchana, na hao wakiachwa ni asilimia 94 mpaka 96. Kwa hiyo kwa maana nyingine, usipotumia viuatilifu hasa vinavyofaa kama Mostrong, kupata mapato kwenye pamba na pamba bora, hiyo kitu ni ndoto, na anasema haiwezekani kulingana na tabia nchi na hali ya hewa tulionao sasa hivi na wadudu wanaozaliana. Kama unavyojua, pamba ni zao ambalo ni zao la kibiashara na ni zao ambalo kiukweli lina umuhimu mkubwa sana kwenye matumizi yake na soko kubwa. Lakini pia tumeingia kwenye pamba kwa sababu pia ukiangalia matatizo au wadudu wanaoshambulia kwenye pamba wamekuwa ni complicated sana. Sasa sisi kama kampuni ya Kizawa na tunaona matatizo ya wakulima wetu, tumeingia kwanza kusaidia wakulima, lakini pia kibiashara.
Pamba kama usipoitunza vizuri au usipodhibiti hawa wadudu ambao wanakuwa wanafanya uharibifu, ina maana kunakuwa na kushuka kwa ile grade ya pamba yako. Kama utadhibiti wadudu, ina maana utakuwa na uwezo wa kuigrade pamba yako katika grade A ambayo inaanzia asilimia 84 mpaka 94. Lakini kama itaenda tofauti kwa shamba hilo halijatunzwa kwa kupiga hivi viuatilifu kwa ajili ya kuzuia wadudu, ina maana wewe ile grade ya pamba yako itashuka. Ina maana wewe utakuwa katika grade za chini ambazo ni za pasenti kuanzia 55 mpaka 57 ambayo inakuwa ipo chini. Kwa hiyo hata uuzaji wako ina maana utakuwa ni mdogo. Lakini kama utatumia viuatilifu vyetu au utatumia Mostrong kwa ajili ya kuzuia wadudu waharibifu, ina maana wewe unakuwa unaipa grade kubwa ile pamba yako, hivyo hata thamani yako inakuwa inaongezeka katika uuzaji.